Kuwaita hapa tunataka kushirikiana na ninyi kutusaidia kusaidiana kwa pamoja kufikisha ujumbe wa kitu ambacho leo tunakizindua rasmi. Kitu ambacho tunakizindua rasmi leo kinaitwa Kijana Smart. Kijana Smart ni lifestyle campaign yenye lengo la kuamsha ari na hamasa kwa vijana ili kujitambua, kutambua majukumu yao, nafasi yao, uwezo wao na umuhimu wao katika mustakabali wa kupata jamii bora itakayoleta matokeo chanya katika mambo yote muhimu ya kijamii na kiuchumi. Kampeni hii inalenga kumfumbua na kumuonyesha kijana fursa zinazozunguka katika maeneo aliyopo ili kujikwamua kiuchumi. Tunaamini kijana akijikwamua kiuchumi, jamii nzima inakwamka, kwa kuwa kijana ni nguzo muhimu katika jamii na taifa kwa ujumla. Pia kijana akikwamka, kunakuwa na uhakika wa leo na kesho kuwa njema, kwa kuwa kijana yuko leo na atakuwepo kesho pia. Lakini pia tunajua kwamba kijana hawezi kuwa smart kwa kujikwamua kiuchumi tu. Kwa hiyo lakini tunaamini pia kwamba kijana akijikwamua kiuchumi inakuwa ni rahisi zaidi kumshirikisha kwenye mambo mbalimbali mengine ya kijamii. Kwa sababu lengo ni kumfanya huyu kijana awe smart. Usmart wa kumaanisha kiakili, namna ya kufikiri, namna ya kuyaendea mambo, namna ya kuyakabili mambo na namna ya kuchukua fursa, lakini namna ya kushiriki kwenye mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya kijamii na masuala ya msingi ya kimaendeleo kwa ujumla. Kipaumbele chetu ni kumkwamua kijana kiuchumi, kumwandaa kuwa na utayari wa kutumia vizuri akili na nguvu zake kwa kuzibadili changamoto za jamii yake kuwa fursa kwake na kwa watu wengine. Pia kuzitambua fursa mbalimbali zinazopatikana katika mazingira aliyopo. Kwa hiyo lengo pia ni kwenda kuwaonyesha fursa, ni namna gani watu wataziona fursa. Tunaamini vijana wamekuwa na shida ya kutokuwa na jicho la kuona fursa. Ni mpaka kuwe na watu wanaosukuma sana mpaka kijana aweze kuzitazama fursa. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuangalia namna nzuri ya kuwafanya vijana wazifumbulie macho fursa. Lakini kama tulivyosema mwanzo kwamba hii ni lifestyle campaign, sio kampeni ya kumkandamiza mtu maneno, ni kampeni ya kumfanya mtu avutiwe kuwa kijana smart. Ni kampeni ya kumfanya kijana ajisikie, atamani kuwa kijana smart. Tunaamini pia ili kijana aitwe kijana smart, licha ya kuhakikisha anapigana kujikwamua kiuchumi, atapaswa kushiriki kikamilifu katika mambo muhimu ya kijamii. Tumeweka angalau kanuni 5 za kijana smart ili kila kijana ajipime na kuona kama anafaa kuwa kijana smart. Kampeni hii sio ya mtu wala ya watu wala ya kampuni fulani. Kampeni hii ni ya vijana wote. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye anadhani anafaa kuwa kijana smart ahakikishe anazishika na kuziishi kanuni 5 za kijana smart. Sasa kwenye hiyo kanuni ndio tunataka tujue kwamba wewe ni kijana smart au sio kijana smart. Na wewe mwenyewe utasema mwenyewe kama ni kijana smart, unafaa kuingia kwenye group la vijana smart au wewe ni mtu kwenye kundi lingine. Nitazitaja hizi kanuni ambazo tumeziweka kwamba za kuhakikisha kwamba wewe ni kijana smart au la. Ya kwanza, kijana smart atahakikisha anapambana kwa nguvu na akili zake zote kujikwamua kiuchumi na kushiriki kwenye masuala ya msingi ya kimaendeleo. Tunaamini sana kwamba ili taifa liwe jema, liwe na vijana shupavu, liwe na vijana wenye mlengo mzuri, liwe na vijana wenye maono mazuri, lakini liwe na vijana wenye uwezo kifedha, wenye kipato. Kwa sababu kijana akiwa na kipato inakuwa ni rahisi sana kumuingiza kwenye mambo mengine ya kijamii ambayo yako positive. Lakini pia kuhakikisha kwamba kijana anashiriki kikamilifu kwenye mambo ya kimaendeleo. Tuna hiyo shida bado, vijana wengi kuna baadhi ya mambo wanayaona kama si mambo yao. Yaani mtu anachagua mambo ya kufanya, kijana anachagua mambo ya kufanya. Kwa mfano kama sasa hivi tunaelekea kwenye serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna vijana wako mtaani wana uwezo mzuri wa kuweza kuwa viongozi, lakini wanaona kama si jambo lao. Kwa hiyo tunataka kila kijana achukue fursa, kila fursa kijana aitolee macho, na kila jambo ambalo ni jema kwenye jamii kijana awe mshiriki wa kwanza. Lakini ya pili, kanuni ya pili ni kijana smart atahakikisha anapinga kwa vitendo na kwa nguvu zake zote mimba na ndoa za utotoni na kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya usawa wa jinsia. Tunaamini vijana ndo wanasababisha wakati mwingine haya mambo, mara nyingi kwa asilimia kubwa ndo wanasababisha hizi mimba na ndoa za utotoni. Lakini tunaamini kwa ushiriki wao, kwa maana ya wao wenyewe kwanza kulikataa hilo kutoka moyoni, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine analifanya hilo, vijana wana nafasi kubwa sana kwenye kuhakikisha swala hili linakuwa na tija. Lakini pia masuala ya usawa wa jinsia, vijana wengi ndio wako kwenye hiyo Purukushani au kashikashi ya aidha kuwa kwenye tatizo moja kwa moja la haya mambo ya kutokuwa na usawa wa jinsia, au wana nafasi ya kubadili kwa sababu wana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi mbalimbali, lakini pia kwa wingi wao na kwa nafasi zao wana uwezo wa kulipigia kelele hili kwa kila moja kwa nafasi yake, na likawa limekuwa na utekelezaji mzuri. Kanuni ya tatu inasema kijana smart atahakikisha anakuwa mzalendo kwa taifa lake na kupambana na rushwa. Swala la uzalendo sasa kila mtu ana namna ambavyo analitafasiri, lakini sisi tunalitafasiri swala la uzalendo kama mtu mwenye kutaka jamii yake iwe katika mstari ulionyoka, mtu mwenye kutaka kila, yani mambo mazuri yatokee kwenye jamii yake, kwenye taifa lake. Huyo ndo sisi tunamuona kama mzalendo, mtu ambaye ana uchungu wa kutaka kuona mambo mazuri yakiendelea, ana uchungu wa kutaka kuona vijana wengine wanafanikiwa, watu wengine wanafanikiwa, jamii inakuwa salama, jamii inakuwa katika mstari ulionyoka. Huyo ndo sisi tunamuona kama kijana smart. Lakini pia kupambana na rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Tuliimba tokea tukiwa shule za msingi huko kwamba rushwa ni adui wa haki, na mara nyingi watu wanaoshiriki kwenye rushwa kwa asilimia kubwa ni vijana, kwa maana ya kutoa au kupokea. Kwa hiyo sisi tunaamini hawa wanao uwezo mkubwa wa kupambana na hili sakata au hili swala la rushwa, na likawa limepata utatuzi kwa upana mkubwa zaidi. Lakini kanuni ya nne ni kijana smart atahakikisha anafuatilia na kuyajua vizuri na kuyasimamia masuala ya afya ya uzazi. Afya ya uzazi moja kwa moja nadhani inajikita kwa vijana, kwa sababu vijana ndio wako kwenye process za kuingia kwenye uzazi au wako kwenye kutimiza majukumu ya kuongeza binadamu kwa maana ya majukumu ya kiuzazi. Lakini hii pia lina dhana pana sana. Swala la afya ya uzazi lina dhana pana sana, lakini hii yote inawalenga vijana. Kwa hiyo kijana ili uwe smart utahakikisha kwamba unafuatilia na kuyajua vizuri na kuyasimamia masuala ya afya ya uzazi.